Na katika hao milioni 16 ni wakulima wadogo, na hii haswa ni kwa sababu ya ushiriki wa China, ushiriki wa India na Bangladesh imeingia mwakani. Zao biringanya eggplant limeanza kulimwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa sababu ya ukubwa wa watu wa maeneo hayo, inaanza kuonyesha kwamba ni resource poor farmers, wakulima wadogo wadogo wanaanza kunufaika na teknolojia hii, na nitaonyesha wanachosema baadaye baada ya kulima mazao hayo. Pia kitabu hiki kinaonyesha pia ni sifa gani haswa ambazo zimeshaingia sokoni. Kuna watu wanaenda Mlimani City wanakuta apple ina rangi nyekundu zaidi, wanasema hii tayari imeshaingia kwenye teknolojia hii. Hakuna ubaya wa apple kuingia kwenye teknolojia hii, lakini bado apple haijaingia. Kwa hiyo sifa zile ambazo tayari ziko sokoni sasa hivi ni uvumilivu, mazao ambayo yanavumilia magugu, wadudu, na mazao yale ambayo yapo kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa magugu. Unalilima, lakini ukipiga dawa inaua tu magugu na zao lako linabaki. Kwa hiyo hizi ni teknolojia mbili ambazo ndio ziko sokoni sasa hivi na mchanganyiko wa hizo sifa mbili. Kwa hiyo tuseme ni teknolojia tatu, moja ni ya wadudu, nyingine ni ya hawa magugu na mchanganyiko wa hizo ndizo haswa ambazo ziko sokoni kwa sasa hivi. Na ni mazao gani? Mazao yaliyoko sokoni sasa hivi mengi ni haya: pamba, mahindi, kanola na soya bean. Ndio haswa mazao ambayo yameshaingia sokoni. Kwa hiyo kama unatumia baadhi ya mazao unaweza ukajua kwamba inawezekana kuwa ni GM. Soya, pamba, hii slide inaonyesha ni asilimia gani ya watu wameanza kutumia hawa teknolojia. Kwa kama unavyoona haswa kwa soya na pamba ni asilimia kubwa sasa hivi ya watu wanatumia teknolojia hii kwa zile sifa tatu ambazo nimeonyesha mimi kwa ajili ya kuongeza kilimo chao kiwe cha manufaa zaidi kwa wananchi wa nchi zao. Sasa baada ya kumaliza hiyo ni picha ambayo imetolewa kwenye ile kitabu ya nini kinafanyika ulimwenguni. Lakini pia katika hicho kitabu kimeonyesha kwamba Ulaya nao wako kwenye teknolojia hii. Utasoma sehemu nyingine wanasema Ulaya washiriki, kwa nini Afrika mnashiriki? Lakini kitabu hiki kinaonyesha pia kuna nchi sasa hivi hizi tano ambazo zinalima mazao ya haya mazao na yapo sokoni. Hii slide haina maana kwamba nchi nyingine hazifanyi chochote kuhusu hii, lakini hiki kitabu haswa ni kwa mazao yale ambayo yameenda sokoni. Lakini utafiti wa mazao hayo bado unafanyika kwa nchi nyingi sana ambazo watu baadhi yetu wamesoma huko, wanaona kwamba utafiti upo, lakini mazao yao bado hayajafika sokoni. Je, huko ni Ulaya. Je, Afrika tunafanya nini? Afrika sasa hivi kuna nchi tatu, Sudani, Burkina Faso na Afrika Kusini, ndio nchi tatu tu ambazo sasa hivi zina mazao haya sokoni. Kwa kusema sokoni na maana zimeshatoa mbegu na wakulima wanapanda kwenye mashamba yao mimea ambayo inatokana na teknolojia hii ya kisasa. Maendeleo ya Afrika kuna hii 3-3 tunasema kuna nchi tatu na kuna mazao matatu ambayo ni mahindi, pamba na soya, na kuna milioni karibu 3.3 hektari milioni 3.3. Kwa ukisahau Afrika 3.3 inatosha kujua maendeleo gani ambayo Afrika tumeshapiga. Katika slide hizi pia nitaongea kuhusu manufaa na watu waliotembelea katika hizi nchi. Tumetuma watu wetu Burkina Faso, kuna watu wameshaenda Sudan na wameongea na wakulima. Kitabu hiki kimeeleza impact iliyotokana na utafiti, lakini pia nimetoa tu yale maneno ambayo wakulima wenyewe wameyasema.
wa presentation hii, lakini watakaosoma watakuta impact, kuna study nyingi sana zimefanyika kuhusu hii. Sasa wakulima wale watu walioenda Burkina Faso, wakulima walikuwa wanasema, kwa mfano wa pamba, wanasema kuhudumia shamba la pamba ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo haswa kupiga dawa kwa sababu ya wadudu wengi. Wanasema unaweza kupuliza mara mbili tu kwa kutumia teknolojia hii badala ya mara 8. Na kupuliza kama mnavyojua ni madawa ambayo yana shida katika afya za binadamu na hata wale wadudu wanaozunguka. Kwa hiyo wanasema kutakuwa na afya ya wao na vile viumbe wanavyozunguka. Lakini pia wakulima hawa wa Burkina Faso wanasema wameona mazao yanaongezeka kwa kutumia teknolojia hii. Kama ulikuwa unapata magunia 5, unaweza kupata 9, unaweza kupata 10 kwa kutegemea shamba lako lilikuwa na ugonjwa au na wadudu kiasi gani. Na wengine wamesema maisha yao yameanza kubadilika. Wale wakulima waliotembelewa wanaolima pamba wanaanza kusema wanaona manufaa, wanapata fedha zaidi kutoka na kilimo na kuweza kuwasomesha watoto wao. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya tumezipata kutoka kwa wakulima kwa kuwafanyia interview baada ya kuwatembelea. Hawa ni wapamba pia.